Mkristo ni nani? Mkristo ni nani? Ndio msururu ambao nimekuwa nikijadili nilipochukua likizo kutoka kwa ule msururu tumekuwa nao misingi imara. Hapa tumesimama, nikasema nitachukua nafasi ya Jumapili 3 ama 4 kuuliza swali na kujibu kwa mapenzi ya Mungu. Je, Mkristo ni nani? Na tulisema kuna alama 8 ambazo zinamweleza yule Mkristo ni mtu wa namna gani. Na katika jumbe 3 zilizopita tumeeleza nafikiri alama 3 ama 4. Kwanza tulisema Mkristo ni yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Dhambi zake zimesamehewa. Kukawa na mjadala mkubwa sana pale juu ya habari hizi. Tukasema alama ya pili kubwa ya Mkristo ni kwamba amemwamini na anaendelea kumwamini Yesu Kristo. Sio tu amemwamini kwa mara ya kwanza, lakini ana tabia ya kuendelea kumwamini. Amemwamini na kuendelea kumwamini Yesu Kristo. Nafikiri Jumapili iliyopita tulikuwa tunatangamana na hoja hii ya tatu ya kwamba Mkristo ni yule anaonyesha ishara na dalili za maisha yaliyobadilika. Ishara na dalili za maisha yaliyobadilika. Sasa nilidokeza Jumapili iliyopita ishara ya 4 ni kwamba ni mtu aliye mwaminifu na anaweza akaaminika. Mkristo ni mtu mwaminifu na anaweza kuaminika. Kwamba neno la Mkristo ni neno la kupigiwa upato kwa sababu ya kuaminika. Hii ni jambo muhimu sana nafikiri, manake katika historia ya dunia, katika historia ya tunasema civilization, unyamwezi katika ulimwengu, moja kati ya faida kubwa ambazo Ukristo ilileta katika nchi za magharibi ni hii ukaribu, na kupenda ukweli, kuaminika. Leo hii watu wa magharibi, nchi za Ulaya, nchi za Kimarekani, wana tabia mbovu sana. Kwa wingi ni tamaduni ambazo zimezoroteka na zimeoza. Wanafanya ubasha, wanaavya mimba, wanafanya mambo mengi ambayo ni kinyume na neno na tamaduni za maandiko. Lakini kuna hili jambo moja ambaye hata wenye dhambi sugu katika mataifa ya Ulaya na Marekani, watu wasiomcha Mungu, jambo hili moja wanalishikilia kwa dhati ya mioyo yao, ya kwamba mtu anafaa kuwa wa ukweli, kwamba neno la mtu linafaa kuwa neno ambalo linaweza likategemewa. Athari kama hii ilikuja katika nchi za magharibi kwa sababu ya Ukristo kuingia katika nchi za magharibi. Wakafanya msemo huu, mwangalie yule mtu, yeye na neno lake ni kitu kimoja. Mwangalie yule mtu, yeye na neno lake ni kitu kimoja. Akisema jambo ni jambo ambalo unaweza ukalichukua na ukajenga matumaini juu ya kitu anachokisema. Ni mtu ambaye ana ahadi zinazopeanwa kiholela, ahadi ambazo mtu hana malengo wala madhumuni ya kuyatimiza. Mkristo si mtu wa namna ile. Katika Mathayo mlango wa 5 mstari wa 37, Bwana wetu anasema ya kwamba neno lako liweze kutegemewa hivi kwamba ndiyo yako iwe ndiyo na la iwe la. Mathayo 5:37, ndiyo yako iwe ndiyo na la iwe la. Yesu anasema ya ziada iliyo tofauti na hiyo, iliyoongezeka juu ya hiyo, inatokana na yule mwovu. Kama kuna kitu kinachofanana na shetani, kina sura na chapa ya Ibilisi, ni uongo na nusu uongo.
Yesu akitafakari habari hii katika masikio na machoni pa Wayahudi, Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa 44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini mnafananishwa na Ibilisi? Kwa nini mnaitanishwa na Ibilisi? Maana Ibilisi anasema uongo tangia mwanzo. Naam, hata akisema uongo anasema lugha ya mama yake. Ni tabia ya Ibilisi. Lakini ikitofautishwa na Mungu wetu, tunaambiwa Mungu miongoni mwa wasifu, miongoni mwa sifa, miongoni mwa vitu vinavyomuelezea Mungu wetu ni kwamba ni Mungu wa ukweli. He is the God of truth. Zaburi anasema, niokoe na maadui zangu, wewe Mungu wa ukweli. Ndio Yesu alipokabili wanafunzi katika Yohana 14 mstari wa 6, anawaambia msikize wangwana, mimi ndimi njia, tena mimi ndiye kweli. Mimi ndiye njia, tena mimi ndiye kweli. I am the truth. Mkristo anaelezewa kama mtu ambaye anasema ukweli. Maana yake anaaminika, ni mwaminifu na anaweza kuaminika. Si mwongo, si mwongo. Si mtu anayependa habari ya kuyumbayumba na kusuasua, mara hivi leo, mara vile kesho, kigeugeu. Si mtu kigeugeu Mkristo. Tunasoma katika Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 2. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 2. Anasema zaidi ya yote, zaidi ya yote, tukishahesabu mazuri unayoyafanya, tukishaangalia mwenendo wako, zaidi ya yote, ari na azma ulionayo, juhudi na bidii ulionayo, zaidi ya yote, inatakikaniwa ya kwamba yule wakala apatikane kuwa mtu mwaminifu. Zaidi ya yote inatakikaniwa kwamba yule wakala apatikane kuwa mtu mwaminifu. Kiingereza tunasema your word is your bond. Na ndio maana kwenye maandiko tumeshauriwa tusiwe wepesi wa kutoa maneno, haswa maneno ya ahadi. Tusiwe wepesi, kwa sababu ukishatoa ahadi, kumbuka ni vigumu sana kutotimiza ile ahadi na ubakie na tabia ya Mkristo. Sasa heri nisitoe ile ahadi kuliko niitoe alafu niivunje. Nafikiri ile siku nyingine niliwaambia hapa, ni hapa kanisani nilisema habari ya Yefta. Yefta hii ni Waamuzi mlango wa 9. 11, sorry. Waamuzi 11. Anamwambia Mungu kwa sababu ana tamaa ya kuwa kiongozi, anatamani apate heshima katikati ya ndugu zake, manake ni mtoto wa kahaba, kati ya ndugu halali yeye ni mwanaharamu wanavyosema kwa lugha ya Kiswahili. Anatamani, na katika ile tamaa, ari na azma, juhudi ya kukubalika, akamkabili Mungu akasema, kama ndugu zangu wamenitisha kuwa kiongozi na thawabu, faida, tunuku nitakayopata kwa kuwa kiongozi wao vitani, na nikishinda watanifanya kiongozi wao, nitapata heshima tena. Mungu, naomba unipatie ushindi ili nipate heshima machoni pao, na nikirudi nyumbani cha kwanza nitakutana nacho nitakupatia. Alikutana na nini aliporudi? Binti yake. Mhubiri mlango wa 5 ikasema ya kwamba ukija nyumbani kwa Bwana kuwa mgumu sana wa kuzungumza, kuwa mpole wa mazungumzo, usiwe mwepesi wa kuzungumza. Manake Mungu yuko mbinguni, wewe uko duniani. Mhubiri anashauri, wacha maneno yako yawe machache, maana ndiyo yako lazima iwe ndio na la lazima iwe la. Na mimi huambia watu siku zote, ukija kwangu na ukanitisha kitu, nikishakwambia la, hautanishawishi nikupatie. No way. Sasa ukija kwangu anaambia, alafu usiniambie sababu mbuni, nishakwambia la, sitakupatia. I just want.
It's just the way it is. Trustworthy and can be trusted. Ni mwaminifu na anaweza akaaminika. Na wakati mwingine kuwa mwaminifu ina gharama kubwa sana. Being faithful, kuwa mwaminifu na kuaminika ina gharama kubwa. Bwana wetu ni mfano, Yesu Kristo. Nimehubiri mara kadhaa kwenye mimbari hii ya kwamba Bwana alifanya maagano na Baba yake mbinguni. Baba akamwambia, nenda ukawafie watu hawa, watu wako, na ukiwafia ukanipatia kafara, sadaka, dhabihu inayofaa, fidia inayotosha, mimi nitawasamehe dhambi zao, nitawaingiza katika halaiki na jumuiya wale watakaorithi ufalme wa mbinguni. Mkataba ukafungwa mbinguni. Yesu akateremka kwa miaka 33 na miezi 6, akawa katika harakati ya kutimiza ule mkataba. Mara kadhaa tunamsikia katika Injili akisema, haya ndiyo mapenzi ya yeye aliyenituma, nimekuja duniani kutimiza mapenzi ya aliyenituma. Na hapa katikati palikuwa na changamoto nyingi sana. Kulikuwa na uoga, palikuwa na watu kama kina Petro wanaomwambia Bwana, hutakufa, sisi tuko na wewe. Palikuwa na kina Yuda, palikuwa na watu wa ajabu ajabu kando yake. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba Isaya akimwangalia miaka mingi kabla ya kuja kwa Yesu, anasema aliukaza uso wake kama jiwe lililonolewa, like a flint, katika kutimiza yale aliyojijukumisha akaweze kuyatimiza. Ndio habari ya Paulo katika Mitume mlango wa 20, 23 na 20, anasema katika mateso mengi ninajitahidi nikaweze kukamilisha huduma aliyonipatia Bwana, uaminifu. Challenge nyingi. Umemwahidi mtu kwamba utampatia hii, ushatoa yale maneno, ushayatoa yale maneno, yakishatoka hayarudi, hayarudi. Sasa tatizo letu ni kwamba wakati mwingine tunadhania ya kwamba ukiwa na sababu nzuri basi uko na ruksa ya kukiuka ahadi uliyotoa. Hakuna, ishatoka ahadi, ni kutimiza peke yake. Hebu mtafakari Yefta kwa mfano. Labda angelimuona ule binti mwanamwali amekuja kumlaki Yefta, angesema Bwana, nilisema vile, lakini wewe mwenyewe you understand, wewe mwenyewe unamuona Bwana, sina mtoto mwingine, ni huyu wa kike peke yake, huyu ndiye yuko. Jamani, nimtoe uhai, hata wewe ukiangalia nimtoe. Sasa ningefanya nini? Sasa ningefanya? Hakuna sababu nzuri inayoweza kukutoa kwenye kitanzi, kitanzi cha ahadi. Kama wanavyosema Waswahili, maji ushavulia nguo, sharti uyaoge. Sasa lazima tuwe wapole wa kutoa ahadi, na hii inakwenda haswa katika mahusiano yetu na ujamii. Una duka karibu na wewe, unakopa vitu wakati mwingine. Kila mtu anakopa, kwani hakuna nani akopi? Mimi, well, of course nakopa, hata sasa hii na deni la hardware. Lakini huyo mama husema hivi, in fact kuna watu wanaendanga hapo wanaambia pastor, sina pesa, nataka nikachukue vitu kwa jina lako pale. Na wakati nakubali, nake najua asipolipa itabidi nilipe, nimemsimamia. Yule mama nani amekutuma? Pastor. Anataka nini? Mpatie. Manake bila shaka anajua, bila shaka italipwa. Mama yetu Suzi, umeenda kwa duka umechukua vitu vya shilingi 800. Sasa kulipa utaki, una sababu nyingi nzuri kwa nini huwezi kulipa lile deni. Mtoto wangu alikuwa mgonjwa, sawa, haikutoi kwa kile kitanzi. You see, this is the standard of being a Christian. Sasa niache mtoto wangu niende nilipe deni? Yes. Nani alichukua hiyo deni? Na ulisema utalipa ama ulichukua hivyo tu iende? Being a Christian The man and his word must be one. Yule mtu na neno lake lazima awe mmoja. Ni mwaminifu na anaweza kuaminika. Si mtu ambaye anapayuka vitu ambavyo hawezi akavitimiza. Sasa kuna wengine wenu hapa ambao mshapeana ahadi, pledge, na tulisema hizo ahadi zisitangazwe, si ni kweli? Na nashukuru. Hukutaka sifa, hukutaka kujulikana. Sijui, nani ame pledge 20,000? Ndio mimi, halafu namko na ndio mimi. Hukutaka ile, ulienda uka pledge ile ambayo ulipima ukaona naweza nikafanya hii. Na ni siri yako na Mungu na yule ambaye aliandika. Sasa hakuna sababu itakayokutoa katika kile kitanzi mpaka uitimize. Ndio Ukristo. Anaaminika, ni mwaminifu na anaweza kuaminika. Alama ya tano. Sasa jichunguze, wewe ni Mkristo. Madeni ulionayo uliokataa kulipa ambayo umekaa nayo, wewe ni Mkristo wa sampuli gani? Ulichukua kuna by the way, acha nisiende kwa hiyo ya tano kwanza. Hebu tuseme hii, maana yake ndio shida ya Kenya sasa. Fuliza. Fuliza. Mimi napigia watu simu, nasikia pastor, ama pastor, sasa ukinitafuta usinitafute kwa namba nyingine, nimezima kidogo. Umezima vipi? Ama alikuwa na Safaricom, sasa kuna Safaricom ya pili, ile Safaricom nyingine ameacha ile, ameregister line nyingine, ile iko na Fuliza. Hataki kulipa madeni ya watu. Pastor, usitume kwa hiyo namba. Kwa nini? Iko na Fuliza. Si Mkristo. Huo si Ukristo. Ukristo ni kwamba nimepewa deni nilipe. Nilikuwa nataka tu kusema Fuliza hiyo. Hiyo Fuliza hiyo. Hiyo wewe unajua hiyo Fuliza iko vipi? Hizi simu zimeshikwa hapo. Fuliza. Na mimi nafuliza, by the way, niko nafuliza. In fact, hakuna siku sinanga Fuliza by the way. So washana kio service. Bro, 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 pesa zikiingia zinajilipa. Bro, bro, bro. So tunafuliza tu. Sio kwamba si hatufulizi. But pay. Na kama huna uwezo usichukue. Alama ya tano ya Mkristo ni yule ambaye amejisalimisha katika maadhimisho ya Injili. Amejisalimisha kwenye maadhimisho ya Injili. Maadhimisho. Natumia neno maadhimisho kutafsiri neno la Kiingereza ordinance. Amejisalimisha kwenye maadhimisho ya Injili. Na katika Ukristo wa Kiprotestanti, Ukristo wa kibibilia, maadhimisho ni mawili pekee. Adhimisho la kwanza ni lile la ubatizo, na nilichukua karibu wiki 6 nikieleza habari ya ubatizo. Sasa sitarudi tena pale. Lakini adhimisho la pili ni meza ya Bwana, ambayo nimesema tukirudia mafundisho msingi nitachukulia pale. Mkristo wa kweli, Mkristo kamili ni yule ambaye amebatizwa kwa maji mengi, amekubali kubatizwa kwa maji mengi. Na kama nilivyosema, ni kwa sababu nyingi ambazo nilizitaja wakati nifanya msururu juu ya ubatizo. Kwanza kabisa, anafahamu kwamba hii ndiyo njia ya kuingizwa katika kanisa hili la hapa duniani. Mbili, anasema haya ndiyo maagano ninayofanya juu na Mungu na nayafanya hapa na wenzangu. Ni maagano haya. Mimi ni mshirika wa huu mwili wa Kristo. Yule ambaye haoni umuhimu wa ubatizo na haoni umuhimu wa meza ya Bwana, kwa nini haya mambo ni muhimu kwangu? Huyo mtu haonyeshi dalili ya Mkristo. Ngoja nikwambie. Unaona, katika historia ya kanisa Miongoni mwa mambo yalikuwa yanamdhihirisha Mkristo waziwazi na hata kumhatarisha maisha yake ilikuwa ni habari hii ya maadhimisho ya Injili, ubatizo na meza ya Bwana. Hujabatizwa, ulimwengu wa juzi, ulimwengu wa kitambo walikuwa wanakuangalia kama mtu ambaye hajafanya maamuzi. Inawezekana umeokoka, lakini machoni pa watu wa kawaida bado hujafanya maamuzi ya kumfuata mwanakondoo popote anapokwenda. Chembe lecho tukasema habari za Wakorintho wa kwanza naamini 11:29. Tuseme nini juu ya wale wanaobatizwa kwa niaba ya wanaokufa? Wengine wakasema ni kubatiza maiti. Hapana, tafsiri yake ni kwamba tunabatizwa na tunajua kubatizwa ni a death sentence. Tunaona mtu anauawa kwa sababu amebatizwa, ni Mkristo. Na mimi pia nakubali hadharani kubatizwa, nikijiandaa pia mimi nitafunga foleni na mimi niuawe pale. Ni Ukristo. Yesu anasema asipokula mwili wangu mtu na akanywa damu yangu hana ushirika nami, si wa mwili huu. Well, of course kuna tafsiri nyingi, lakini miongoni mwao ni hii dhihirisho la meza ya Bwana. So Mkristo ni yule ambaye amejijukumisha, amejisalimisha katika hizo tambiko za Injili. Hii ni muhimu sana. Ya sita nataka niigusie kidogo, alafu Jumapili ijayo nitaichanganya na ya saba na ya nane. Naigusia tu kwa sababu ni muhimu na ni pana na ni refu. Mkristo ni yule ambaye anawapenda na amejitolea kwa Wakristo wenzake. Mkristo ni yule anawapenda na amejitolea kwa Wakristo wenzake. Nitasoma na wewe Jumapili ijayo habari za waraka wa Yohana. Na Yohana naona hii kuwa ni miongoni mwa ishara kubwa zaidi ya Ukristo. Love for the brethren. Kwamba napenda Wakristo. Na hii ni tofauti na ile tunasemanga zinaitwa Kiingereza tunasema epithets. Brother Alfred, I love you. I love you very much. I love you very much. Oh, you're my brother. Akitoka, pff, it's gone. No, wachana hiyo. Love. I love the brethren. Tutasoma kwenye waraka wa Yohana akisema yule mwandishi ya kwamba hivi ndivyo tunavyojua kwamba tumetoka kwenye mauti tumeingia uzimani. Tunawapenda wapendwa. Twajuaje tumetoka kifo tumeingia uzimani? Tuwapenda wale wapendwa. We love the brethren. Ni ishara kubwa sana na sitaki kuigusa kwa sasa. Love for the brothers. Love for the brothers. Na sio tu mapenzi, manake nimesema anawapenda na anajitolea. Yesu anafundisha anasema, mupendane ninyi kwa ninyi kama nilivyo wapenda. Alitupendaje? Yesu alikuwa anasema, Petro, I love you. Petro, hi. I love you bro. Yohana 15:13. Upendo mkuu wa namna hii hana mwingine, kwamba mtu apeane maisha yake ama ayalaze maisha yake kwa ajili ya rafiki zake. We'll talk about this on Sunday. If I love the brethren, it's a good sign. Ni ishara muhimu sana ya kwamba mimi ni Mkristo. I love the brethren. Sijiishii maisha yangu peke yangu. Nakumbuka wakati mwingine kitambo, kitambo sana, niliongea na ndugu mmoja habari za kwenda ushirika, na ndugu alinijibu na sikuwa na jibu la kumpatia. Alivyonijibu nilikoma. Na mimi ili mtu anikomeshe inachukua jibu.
Maana najuanga kujitetea na maneno. Najuanga kujitetea. But huyu alinilemea. Ndugu, mbona huji ushirika, hupendi wenzako, huonekani na wenzako? Kanaambia pastor, tulikuja town kutafuta. Si kutoka bara kuja kanisani. Kuna makanisa huko. Nimekuja town kutafuta. Mke wangu na watoto wangu. Samahani, nisamee, niliteleza kidogo. Tuachie hapo hapo. This is how we know we've passed from death to life. We love the brothers. Wapendwa, wapendwa. Bas, nimeachia hapo kwa leo. Nilizungumza sana asubuhi, so sitazidi hapo. Jeremiah Makuba, karibu sana. I'm so happy to see you. Karibu sana. Tuzidi kuomba Mungu atupatie neema ile ambayo tunahitaji kwa sababu ya kuwa Wakristo. Tusimame tuombe.